إنما الأعمال بالنيات.
Mmoja katika salafu na salih ridwanullah alaihim aliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno haya, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma la tahrimna min khairi ma indak bisharri ma indana. Mwenyezi Mungu usitunyime zile kheri ambazo zinatoka kwako wewe kwa sababu ya shari ambazo tunazifanya sisi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mara anatuhurumia, kila mara anatupenda. Pamoja na yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kuturuzuku. Na ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhirahum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fa inna Allaha kana biibadihi basira. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa anatuadhibu kwa yale mabaya ambayo tunayafanya, hakuna hata mmoja wetu angebakia hai hapa. Lakini kwa rehema yake Mwenyezi Mungu ndo bado sisi tuko hai. Mwenyezi Mungu anasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Imedhihiri, imeonekana wazi maharibiko katika nchi kavu na baharini. Ndio Mungu alitaka mambo hayo ya namna hii? La, Mwenyezi Mungu hakutaka haya mambo ya namna hii. Maisha yamekuwa magumu, vitu vimepanda bei, ukabila umemea mizizi na fitna imezidi mashariki al-ardh magharibiha. Haya yote ni kwa yale ambayo binadamu mwenyewe ameyasababisha kwa mkono wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonjesha kidogo tu, akatutia katika mitihani ya matatizo ambayo tuko ndani yake, ili tupate kuyaona makosa yetu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Chochote ambacho inawafikeni nyinyi katika msiba na matatizo ya kiulimwengu ni kwa yale ambayo mmeyasababisha kwa mikono yenu. Ndio mwisho hii aya Mwenyezi Mungu anasema wa ya'fu an kathir. Wallahi Mungu anatupenda kwa kweli, amesamehe madhambi nyingi ambayo mimi na wewe tunayafanya, amepuuzia nyingi, ameachia nyingi. Lao ingelikuwa Mwenyezi Mungu anaadhibu kwa namna mimi na wewe tunaofanya madhambi hapa duniani, hakuna hata mmoja wetu angebakia hapa, ndugu zangu. Yaani wewe unafanya dhambi na Mungu anaadhibu hapo hapo, kama nyumati zilizopita. Unafanya dhambi, Mungu analipa tit for tat. Hakuna hata mmoja wetu angebakia hapa, ndugu zangu. Lakini Mungu amesamehe nyingi kwa kweli. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu ni sharti ajue malengo ya kuletwa hapa duniani. Umeumbwa kwa ajili gani? Wewe hukutokea tokea tu ukazuka kwamba umekuja mwenyewe, kama wanavyodai wanasayansi kwamba binadamu asili yake alikuwa ni manyani na matumbiri. Evolution theory ya Darwin's. Haya manyani yakaishi miaka nyingi mpaka mwisho yakabadilika yakawa binadamu. Hii si kweli. Na kama ni kweli kuna manyani na matumbiri ambao wanaishi mpaka leo, mbona wasibadilike kuwa binadamu? Na mbona wanatuambia tu mahali binadamu walikotoka asili yake ilikuwa nini? Hizi viumbe vingine kabla ya kuwa hizo viumbe walikuwa nini mwanzo wao? Huyu punda kabla ya kuwa punda alikuwa nini mwanzo? Mbwa kabla ya kuwa mbwa alikuwa nini mwanzo? Mbona binadamu tu? Upate kujua ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye ametuumba sisi na ametuleta hapa duniani kwa malengo, na kila mmoja wetu ni sharti apate kujua Hukuja kwa bahati nasibu, haikutokea tokea ovyo ovyo tu, bali Mwenyezi Mungu amekuleta na akaweka sheria juu ya kichwa chako na changu, na hii sheria lazima ifuatwe namna ilivyo. Ukijaribu kucheza na sheria ya Mungu, basi unatafuta matatizo, ndugu yangu. Unajua ndugu zangu, binadamu ambaye anaishi katika ardhi hii anajiona kwamba yeye ana akili sana, lakini hakuna kiumbe ambaye ni mjinga kama binadamu. Na chochote ambacho binadamu amepewa hapa duniani, amepewa kitu kidogo sana. Kama ni elimu, amepewa elimu ndogo. Kama ni mali, ni mali ndogo. Hata ukimwona mtu ametajirika na ameimiliki dunia, bado ni ndogo mbele ya Mungu. Kama ni cheo, kama ni jaha, kama ni wadhifa, yote hii ni ndogo sana. Wama utitum min alilmi illa qalila. Binadamu akajiona kwamba yeye ni mjanja na akili sana, kumbe hakuna aliyekuwa na upumbavu kama binadamu. Binadamu sasa hivi duniani anapata matatizo mengi sana, na ataendelea kupata matatizo hapa duniani kwa makosa yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu hakutaka haya mambo yawe namna hii. Ni wewe na mimi ndo ambaye tumeyasababisha haya na tukayaharibu yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu tayari alikuwa shatupangia katika dunia hii. Na hii khutba moja ndugu zangu haitoshi kuelezea yale neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupangia katika mazuri na namna binadamu alivyokuja kuyaharibu hayo, alafu baadaye anakuja kuuliza yametokea wapi haya. Anajifanya kana kwamba yeye hakuhusika, kumbe yeye ndo muhusika mkuu katika kuyaharibu yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametupangia katika ardhi hii. Leo ukiangalia ndugu zangu, mwezi uliopita ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku ya mazingira duniani. Kwa Kiingereza inaitwa Environmental Day. Mazingira imechafuka, maana yake uchafu kila mahali, majaa za takataka kila mahali, kuna jaa ya takataka ndugu zangu. Na huyu binadamu yeye mwenyewe ndo ambaye ameyachafua haya, sio mwingine. Sasa hivi binadamu anatumia mabilioni ya dola kuisafisha mazingira yake, na ni yeye mwenyewe ndo ameichafua. Lau kama asingeichafua, hizi pesa isingetumika kusafisha hii mazingira yetu ndugu zangu. Hizi pesa ingetumika kuinua maisha ya watu na kuboresha hali zao na kutatua matatizo ambayo binadamu anayapitia katika ardhi hii. Lakini leo baraza la jiji duniani wana kazi nzito sana ambayo imesababishwa na binadamu mwenyewe. Wewe angalia leo tunaposoma katika ilmu ziraa, aziraa, elimu ya ukulima, kwa Kiingereza wanaita agriculture. Leo binadamu anatumia mbolea hatari sana, fertilizer, ili kukuza mimea ipate kumea haraka, ili apate faida nyingi. Sasa matokeo yake ile hasara ambayo binadamu yuko ndani yake na hatari iliyopo. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumbia binadamu ardhi ikiwa safi, haina kitu chochote kibaya ndani ya ardhi. Akamwambia binadamu, chukua jembe ulime, alafu chukua mbegu utie ndani ya ardhi, alafu ufunike, yalobaki niachie mimi Mwenyezi Mungu ndo nitakayefanya kazi yangu. Binadamu akaona hii ya Mungu inachelewa hii, mpaka tungojee sijui miezi 6, ingine mwaka, inachelewa. Alichofanya binadamu akaamua kuidunga sindano ardhi na akatia mbolea na kemikali hatari ndani ya ardhi. Matokeo yake sasa mazao yanamea haraka, lakini madhara ambayo inayopatikana haisemeki ndugu zangu. Hata hizi maradhi mengi ambayo unayaona duniani wewe yanatokana kwa sababu ya hizi vyakula ambao tunakula ambaye yanapandwa katika ardhi.
Ndio Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake At-Tibb an-Nabawi anasema, inna daa akthara ma tarahu yakunu min at-ta'ami wash-sharabi, maradhi mengi ambayo unayaona wewe yanatokana na hizi vyakula ambao tunakula sisi. Ndio unaona binadamu anajifanya yeye ni mjanja sana. Mungu alikuwa amemuumbia vitu vizuri. Leo ndugu zangu, kwa sababu ya makosa ya binadamu mpaka chakula imepoteza ladha. Sasa hivi sisi tunakula tu kwa sababu ya kushiba. Ile ladha ambayo wazee wetu waliyapata sasa hivi hakuna tena. Samli safi hakuna, siagi hakuna, samaki vile vile sasa hivi imepoteza ladha kwa sababu ya makosa ya binadamu. Wamekwenda wamemdunga samaki sindano ndani ya bahari. Mchele wa pishori ambaye wazee wetu wakitafuna zamani, nakumbuka sisi tukiwa wadogo ndugu zangu, pishori ikipikwa nyumba moja, jirani wa 17 ataipata harufu yake nzuri. Sasa hivi mchele wa pishori inaweza ikapikwa ndani ya nyumba yako na usiwe na habari. Ukianza kula unashuka, ala, kumbe ni pishori. Binadamu mpaka pilipili imepoteza ukali wake ndugu zangu. Yote haya ni makosa ya binadamu. Alafu baadaye anakuja kuuliza yametokea wapi haya? Anasahau ya kwamba yeye ndo ambaye ameyasababisha haya. Wewe angalia ndugu zangu, hizi dawa ambayo tunanunua katika duka za dawa, katika saidalia, duka ya chemist, hatuna budi, lazima tununue hizi dawa ndugu zangu, kwa maradhi mbalimbali ambaye kila mmoja wetu anaugua, na lazima ununue na utayatumia, itakutibu kweli, lakini madhara yake ni mbaya zaidi. Hakuna dawa ndani ya duka ya chemist ambaye haina madhara. Kama wanavyosema Waingereza, haina side effect. Dawa zote ina madhara. Hata katika chupa ile ambayo imekuja kwa chupa au imekuja kwa pakiti, inakuja na maelezo yake. Ima ni karatasi ndani ya pakiti au kwenye box ile imeandikwa maelezo ya hii dawa, nini ambacho kilichotumika kutengeza nayo hii dawa, na hii dawa itatumika kwa muda gani, mwisho wake ni lini, inatibu maradhi mangapi. Lakini mwisho wa maneno hapa wanaandika, ikiwa utatumia hii dawa ni madhara gani ambayo utaipata wewe. Basi dawa zote ambayo inauzwa ndani ya duka ya chemist zina madhara. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya ujanja wa binadamu. Binadamu amechukua dawa asili ya Mwenyezi Mungu, akachukua kitunguu thumu na tangawizi mbichi na manjano mbichi, akachanganya na zait zaitun, akachanganya na mafuta ya habati sauda, akachanganya na pilipili manga, na akatia na siki ndani yake, kisha akachanganya na kemikali hatari, akaitia ndani ya chupa na nyingine akaitia ndani ya capsules. Akamwambia binadamu, ukiwa mgonjwa tumia hii dawa. Sasa matokeo yake sasa, madhara ambayo inaipatikana kutokana na hizi dawa. Maana yake hii dawa ni lazima utumie. Wewe unaugua malaria, unaugua maradhi ya typhoid, lazima utumie dawa hizi. Itakutibu, lakini baadaye itakuletea matatizo mengine. Yote ni kwa sababu ya binadamu na makosa yake mwenyewe. Ndio unaona maradhi ya corona ilipokuja ikaonesha wazi hizi madawa za chemist zote hazifai. Dawa ni malimao, dawa ni dania, dawa ni mtu subhanallah, maji ya moto na zait zaitun, kitunguu thumu, tangawizi. Hizi ndo dawa asili. Binadamu akaenda akayatia dawa ndani, matokeo yake sasa anapata tabu duniani. Wallahi binadamu leo anapata tabu duniani na ataendelea kupata tabu kwa makosa yake mwenyewe, asije akamlaumu mtu. Wewe angalia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu na anamjua huyu binadamu ana udhaifu mwingi, hawezi kujiendesha mwenyewe, na akili ambaye binadamu amepewa na Mwenyezi Mungu ni ndogo sana, hawezi kujipeleka mwenyewe. Matokeo yake Mwenyezi Mungu akawatuma manabii katika ardhi hii. Jumla ya manabii wote kwa jumla kulingana na hadithi ya Mtume ni manabii 124,000.
Lakini wale waliotajwa ndani ya Qur'ani kwa jina ni manabii 25, mitume 25. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akawa ni mwisho wa mitume. Wakaja na mwongozo kwamba wewe binadamu lazima ufate vile Mungu alivyokupangia. Yeye ndo ambaye amekuumba, kwa hivyo ameweka sheria juu ya kichwa chako. Ukifata hivi vile Mungu alivyopanga, wewe utasalimika katika dunia yako na akhera yako. Binadamu akaona hii sheria ya Mungu haifai, sisi binadamu tuna akili. Wakakaa wao wakaamua kutengeza kanuni zao, wakaona hii ya Mungu hatuna haja naye. Matokeo yake sasa, madhara ambayo inaipatikana katika ardhi ni kubwa kuliko zile faida. Na kule kukicha, ndugu zangu, hizi sheria zao na makanuni zao zinapitwa na wakati. Angalia sheria ya Mungu ndugu zangu, huwezi kusikia hata siku moja mpaka kiyama itakaposimama kwamba eti sheria ya Mungu imeshapitwa na wakati. Sasa hii sheria ilifanya kazi miaka yote hiyo na inaendelea kufanya kazi na itaendelea kufanya kazi mpaka kiyama itakaposimama. Hakuna siku utasikia kwamba eti sheria ya Mungu kuna mahali sasa hivi inadhulumu, kuna mahali inaonea, kuna mahali inafanya khiana, kuna mahali si sawa, inapendelea. Hakuna hata siku moja mpaka kiyama itakaposimama. Lakini hiyo binadamu hii kila kukicha baada ya mwaka, miaka miwili, wanakuambia hii sheria zao imeshapitwa na wakati. Sasa inatakana kufanyiwa referendum, maana yake inatakana kubadilishwa. Na kuibadilisha sheria ya binadamu inataka mabilioni ya dola. Si kazi rahisi. Ya Mungu ambaye ametupa bure na ya mtume wake swalla sallam, binadamu hana haja nayo. Watu wanaikejeli sheria ya Mungu, wanaona imeshapitwa na wakati, kumbe yao hii ndio ina madhara kubwa sana ndani yake. Ndugu zangu, binadamu anapata tabu duniani na ataendelea kupata tabu kwa makosa yake yeye mwenyewe. Wewe angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanamke katika viumbe ndani ya dunia hii. Ni namna Mungu alivyomuumba mwanamke. Mwanamke ni kiumbe wa ajabu sana, na ni kiumbe ambaye amekirimiwa hasa ndani ya hii dini. Mwenyezi Mungu ndo ambaye amemuumba, na Mungu anamjua vizuri sana mwanamke huyu, mwili wake namna ilivyo, hisia zake zilivyo, akiwa mbele ya wanaume hali ya wanaume inakuwa vipi. Matokeo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtengezea hijab ili kumsitiri huyu mwanamke asije akaadhirika katika ardhi. Kamtengezea na jilbab na niqab na hijab kwa ajili ya kuistiri mwili wake. Wanawake wakaona, hii ya Mungu hii hatuna haja naye. Wakachukua kitambaa ile ile ya kushonia hijab, wakaipeleka kwa fundi, wakabana huku na huku. Sasa mwanamke anatembea na mavazi ambayo isokuwa hijab. Matokeo yake sasa anajihatarisha, anajiadhirisha, anakuwa katika mazingira ambayo ni mazingira hatari, kwa sababu amewacha mavazi ambayo muumba wake amemtengezea. Unajua mwili wa mwanamke ndugu zangu ni sawasawa na dhahabu, si kitu ya kuonekana onekana mbele ya watu. Dhahabu huwezi kuiweka mbele ya watu, itaibiwa. Basi ndo mwili wa mwanamke, kila ikifunikwa hii mwili, thamani yake na daraja yake inakuwa juu, na kila ikiachiwa ovyo, akawa anavaa, anaonesha maungo yake, anaonesha sehemu zake nyeti za mwili, ndo anazidi kujishusha daraja, na mbele ya wanaume anakuwa ni mtu takataka tu, ye mwenyewe hajijui. Ndugu zangu, ndio unaona hakuna vazi kama hijab. Wametofautiana wanazuoni kuhusiana na hukumu ya uso ya mwanamke na viganja vyake. Wengine wakasema bwana, mwanamke anaweza akaacha uso wake ikaonekana na viganja vya mikono, lakini wanazuoni wengi wakasema hivi, hata uso ya mwanamke vile vile ni aura, ni uchi, Kwa sababu hakuna sehemu ya mwili ya mwanamke ambaye inamvutia mwanamme zaidi kuliko uso ya mwanamke. Mwanamke hata akiwa amerembeka kiasi gani, ni mrembo kuliko wote, mwanamme anataka kuona sura yake inakaa vipi mwanzo. Akiridhia sura yake basi atampenda, na asiporidhia hata akiwa mzuri vipi. Ndio wanazuoni wengi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna wakaonelea kwamba mtu mwanamke anatakana vile vile aifunike uso wake, na mwanamke ambaye anaifunika uso wake na niqab, huyu naye heshima yake inakuwa kubwa zaidi kuliko yule ambaye ameacha uso wake. Na kuna wale ambao wanavaa hijab na jilbab na niqab yao hii, ameivaa niqab, hata macho yake huoni, mikono yake amevaa gloves, maana yake huoni hata mikono yake, viganja vya mikono yake, na huku chini pia amevaa socks, miguu pia huoni. Huyo ambaye anajifunika mwili wake gubi gubi, akipita katikati ya wanaume, nywele ya wanaume inasimama. Watu wote wanataka kujua ni nani huyu, kwa maana kila akifunika mwili wake huyu mwanamke heshima yake inakuwa juu, na kila akiachia mwili wake yeye anafikiri kwamba ndo maendeleo haya. Kama sasa hivi imetoka hijabu nyingine, wanashona hijab ya mwanamke ambaye ina mfuko wa nyuma. Ya kazi gani hii? Wewe mwanamke unatafuta nini jamani? Unataka kumuonesha nani? Na Mungu mwenyewe ameshakusitiri, amekupa vazi ambaye ni heshima yako. Ukaona hii ya Mungu haifai, ambaye ndio muumba wako, ambaye amekuumba wewe na anaijua mwili wako inaweza kuleta fitna katika dunia hii. Ukakataa kuvaa mavazi ya Mungu, unataka kuvaa mavazi ambayo unaona wenzako wanavaa wakiwa uchi barabarani. Ndio unaambiwa leo katika nchi ya Amerika, kila baada ya dakika moja kuna mwanamke ananajisiwa ndani ya nchi ya Amerika, kila baada ya dakika. Na yote ni kwa sababu wanaonekana kama wandazimu tu, wamevaa uchi. Hata wanazimu wenyewe wanashangaa wakiwaona wanawake leo wanapotembea katika dunia hii. Wewe angalia ndugu zangu, binadamu anapata tabu duniani sasa hivi, na ataendelea kupata tabu kwa makosa yake mwenyewe. Mungu hakutaka haya mambo ya namna hii. Mtume wa sallam ndo mtume wa mwisho aliotumwa ndugu zangu, na mtume akaja na muongozo, akaja na sheria, akaja na sunna, akatuelekeza yale ambaye tunafaa kuyafanya. Na alipoondoka duniani, kabla ya kuondoka katika hijjatul wadaa, katika Jabal Arafa, akateremshiwa wahi. Mwenyezi Mungu akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimewateremshieni, leo nimewakamilishieni dini yenu. Dini imekamilika ndugu zangu, haina haja ya ziada. Mtume akiondoka duniani, dini imekamilika, haina haja ya kuongeza kitu humu ndani tena. Mtume ametuachia sunna khalis. Lakini kuna watu wakaja katikati yetu sisi, wakaona hii ambayo mtume alimaliza na aliacha hakukamilisha, wakaamua kuongeza baadhi ya bid'a na vitu vingine katika hii dini, wakisingizia kwa masingizio kwamba ni bid'atun hasana. Sasa hivi imekuja kauli nyingine wanasema ni bid'atun mahmuda. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Matokeo yake sasa tunaswali katika msikiti mmoja, tunakula sinia moja, tunaishi katika mji mmoja, katika mtaa mmoja, na kila mmoja anamwangalia mwenzake hapa kama ni adui mbele yake. Na hawa hawa leo ambao wanafanya matendo ya bid'a katika hii dini, ndugu zangu, ndo hawa hawa ambaye leo wanakwenda kinyume na sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ambaye wanadai kwamba wanampenda sana Mtume, ukiwaangalia wao ndo ambaye wananyoa ndevu, wanaburuzia mavazi yao, wanavaa isbal, wanakwenda kinyume na sunna zote za Bwana Mtume. Sasa iko wapi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumpenda Mtume ni kumfuata Bwana Mtume. Ndio mmoja katika salafu na saleh alitoa maneno mazito sana juu ya hawa watu, anasema yuharibuna lihiyatahu wa izarahu alqasir wa hijabu nisaihi Wayushakikuna fi sunnatihi wayahtafiluna bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam. Wanazipiga vita ndevu za Mtume. Ndevu, Mtume aliweka ndevu ndugu zangu, wao wananyoa ndevu alafu anadai kwamba anampenda Mtume. Wote hawa watu wa bid'a wananyoa ndevu. Sasa iko wapi kumpenda Mtume hapa ndugu zangu? Kisha wanaipiga vita kikoi chake Mtume ambaye ni fupi, kanzu yake fupi, kikoi fupi. Wanasema hawa watu ambao wanavaa kanzu fupi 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 hawa na wanavaa kikoi fupi fupi hawa, hawa ndio wenye siasa kali ndani ya hii dini. Na wakimuona mtu yoyote ambaye ameweka ndevu, anavaa isbal, amekata isbali yake, wanamuona huyu ni adui huyu. Wasimuone tu mtu amefuata sunna ya Bwana Mtume, kwake yeye anakuwa ni adui. Na wao ilikuwa inatakana wawapende watu kama hawa, kwa sababu hawa ndio ambao wanajifananisha na Mtume. Wanakwenda kuwapenda watu wengine ambao wanawatukana maswahaba, wanamtukana Mtume, wanaitukana hii dini, wamewafanya kuwa wao ndio vipenzi vyao. Wa hijabu nisaihi, na wanazipiga vita hijabu ya wanawake ambao wameifuata dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utawakuta hawa watu wa bid'a wanawake zao hawavai vile dini ilivyofundisha, illa man rahim Allah. Wachache sana miongoni mwao, wengi wao hawavai hijabu ya kisheria. Wayushakikuna fi sunnatihi, na wanazitia shaka sunna zake Bwana Mtume. Sunna nyingi ya Mtume hawazifati. Wayahtafiluna bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam, alafu wanadai kwamba wao wanasherehekea siku aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona hii siku ambayo wanasherehekea ya Bwana Mtume kuzaliwa, ndugu zangu, sasa kila kukicha inaelekea mahali pabaya zaidi, na hao ambao wanajiita mashehe wao wote wamenyamazia. Mtume anafanyiwa kejeli hapa sasa hivi, hawana tofauti ndugu zangu na hao wengine wasiokuwa Waislamu. Wengi sasa hivi wameibadilisha maulidi ni sherehe ya kumuimbia Mtume na kumpigia ngoma Mtume, ambao wanafanya wasiokuwa Waislamu hao, na kumchezea Mtume nyimbo za chakacha. Tena vijana wa Kiislamu sasa hivi ndio wanakatika disco, wakiulizwa wanasema tunamchezea Mtume. Mtume hana haja na vitu kama hivi ndugu zangu. Kumpenda Mtume ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa iko wapi watu leo wanadai kwamba wanampenda Mtume? Matokeo yake leo tumegawanyika ndugu zangu. Tuiache dini namna Mtume alivyoiacha. Hakuna kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Tutabaki kwa salama ndugu zangu. Na huyu ni Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu anamkanya ndani ya Qur'an. Katika surati Al-Haqqa Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Mwenyezi Mungu anamtahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau utaongeza vijineno ndani ya hichi kitabu, maana yake ile wahi ambao unateremshiwa na Jibril, ukaongeza baadhi ya maneno yako ndani, wanasema baadhi ya mufassirin, ukaongeza ama ukapunguza, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, utaona chemtemakuni wewe. La akhadhna minhu bil yamin, wallahi Mwenyezi Mungu anasema tutakushika na mkono wetu wa kuume, maana yake tutakuumiza sana wewe Mtume swalla sallam. Jaribu kuongeza kitu hapa ama upunguze uone. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tutakata uti wa mgongo wako, tutazikata zile nguvu zako zote. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna yeyote miongoni mwao hawa masahaba atakayekusaidia wewe Bwana Muhammad. Huyu ni mtume wa Mungu ambaye ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Anaambiwa jaribu kuongeza kitu ndani ya hii dini au punguza nyingine uone chemchamakuni wewe. Na huyu ni kipenzi chake, ndo khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora kuliko viumbe vyote ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anampa tahadhari, anamwambia jaribu kuongeza kitu ndani ya hii dini uone chemchamakuni. Sasa mimi na wewe itakuwaje, ambaye ni watu wa kawaida tu ndugu zangu?
Alafu baadaye binadamu anakuja kuuliza imetokea wapi haya, hii fitna imetokea wapi? Makosa yake mwenyewe binadamu ameyasababisha haya mambo kwa mikono yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani na akatuumbia hizi vitu vyote ambaye viko duniani, ametuumbia sisi katika vitu vya kheri, katika mambo mazuri. Mwenyezi Mungu ametupa hewa ya oxygen bure, tunapumua hewa bure ambapo ni ghali sana hii. Mashirika za simu zinatuuzia airtime, wanatuuzia upepo, ndio maana ikaitwa air. Oxygen hospitalini inauzwa. Mungu ametupa bure ndugu zangu. Hali ingelikuwaje upepo isingekuwepo katika dunia hii? Mungu akatuumbia maji bure, subhanallah, na vitu vingine vyote Mungu akatuumbia, tena vitu vizuri vizuri. Akatuumbia kila aina ya vyakula, na hizi viumbe wengine Mungu ameviumba kwa sababu yetu, mengine tupate kuyapanda kwa ajili ya safari yetu, kusailisha makazi yetu, na mengine tuyachinje iwe ni vitoweo. Kisha akatuumbia na vyakula vingi. Subhanallah. Binadamu wewe unachagua ndani humu unataka nini leo? Kuna ambaye ni tamu, nyingine kali, nyingine chungu, nyingine ina sukari, nyingine ina chumvi. Wewe mwenyewe chagua katika vyakula vyote ambavyo unataka wewe. Subhanallah, ziko nyingi ajabu. Hao viumbe wengine labda amepewa chakula moja au mbili, ikizidi sana mbili. Ng'ombe chakula chake ni majani basi. Mbuzi majani, kondoo majani, ngamia majani, simba nyama, mbwa nyama, ikizidi ni moja au mbili. Mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametuumbia vyakula vingi tena vyenye ladha tofauti tofauti. Ndugu zangu, leo unataka kula kuku, kesho utakula samaki, kesho kutwa utakula mihogo ya nazi, kesho nyingine utakula dagaa. Mwenyewe chagua ndugu zangu, neema iliyoje hii! Lakini binadamu akaona hii ya Mungu haitoshi hii, akaamua kuchukua vitu vya haramu ambaye Mungu ametuharamishia, akaongeza katika ile riski ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu anatupatia sisi. Matokeo yake sasa binadamu anadhurika, na Mungu alikuwa shamuharamishia. Wallahi sisi Waislamu hasatan hatuna sababu ya kutumia vitu vya haramu, kwa sababu vya halali ni nyingi. Wewe ukijiona umo ndani ya vitu vya haramu, ndugu yangu, tahadhari, itakuletea madhara wewe mwenyewe. Na hizi vitu vya haramu ambao unayatumia wewe, kama ni pombe, kama ni miraa, kama ni dawa za kulevya, kama ni sigara, kama ni bangi, kama ni shisha na mengineo mengi ya haramu, pata kujua kuna watu wengi walipita hiyo njia, ndugu zangu, na wengine tumewaona kwa macho mwisho wao ilikuwa nini. Na wewe huoni kwamba hili jambo linakurudisha nyuma, inavunja uhusiano wako na Mungu wako. Wewe unaenda tu. Vya halali ni nyingi ndugu zangu, hatuna haja na vitu vya haramu. Vya haramu vina madhara ndani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuharamishia hizi vitu vya haramu ila kwa sababu vina madhara ndani yake. Lao utatumia itakuja kukuletea madhara, alafu usije ukamlaumu mtu, usije ukamlaumu mtu. Ndio unaona leo pombe inasababisha inaozesha ngozi ya binadamu. Pombe inaozesha ngozi, inaua figo, inaua maini, inaua moyo, inachafua damu. Mtu leo anapotafuna miraa, miraa inaua meno ya binadamu, inadhoofisha figo zake. Miraa inasababisha maradhi ya moyo, inasababisha maradhi ya figo, inasababisha maradhi ya kisukari. Leo ndo madaktari wanakuja kuyajua hayo. Sasa wewe hujaona ndugu yangu, Mungu amekupa nafsi yako na mwili wako ukiwa safi. Angalia mtoto mdogo huyu amezaliwa mwili safi kabisa, hakuna hata doa moja ndani ya mwili wake. Kwa nini unakwenda kuchukua vitu vya kuichafua hii mwili? Alafu utakuja kumlaumu nani ndugu yangu? Na vya halali vimejaa hapa. Binadamu kwa kweli anapata tabu duniani na ataendelea kupata tabu kwa sababu ya makosa yake mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'an, fakullan akhadhna bidhanbihi Mmoja wao tuliwaadhibu kulingana na madhambi ambayo waliyafanya. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, kuna wale ambaye tuliwateremshia upepo wa kimbunga, wakafyekwa na upepo na mpaka leo hawajulikani wako wapi. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, na kuna wale ambaye tuliwapiga na sauti ya parapanda, mtu anakauka hapo hapo, mwili wake inakuwa ni kama sanamu. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na kuna wale ambaye tuliwazamisha katika ardhi tukawazika wakiwa wazima, kina kaumu Lut na wengineo. Wa minhum man aghraqna, na kuna wale ambaye tuliwagharikisha na maji, maji ikaja ikawafyeka na mpaka leo hawajulikani walikwenda mpaka wapi. Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwadhulumu hawa watu isipokuwa wao wenyewe wamejidhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, tupate kujua katika dunia hii Mwenyezi Mungu ametuleta na hakutuacha tufanye tunavyotaka sisi. Ameweka sheria juu ya kichwa chako, na hii sheria wewe ndo ambao utakuwa mlinzi wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye anakuchunga ndugu yangu. Malaika wako pale kuandika tu, ukifanya mema wanaandika, ukifanya maovu wanaandika, lakini mlinzi ni wewe. Ukiamua kuyafanya ni wewe, ukiamua kuacha ni wewe. Kwa hivyo wewe ndo ambao utaamua kuwa mtu mzuri anayefuata sheria ya Mungu, ama utaamua kuwa adui wa Mungu wako. Ni wewe. Usije ukamsingizia mtu. Leo mfano katika swala tumefaradhishiwa salati dhuhuri raka 4, wewe ukaamua kuswali raka 3, hakuna mtu atakuja kukuuliza. Wewe ndo mlinzi wa ibada yako. Malaika wanaandika tu. Ukaamua wewe Ramadhani inafungwa siku 30, ukaamua bwana mimi nitafunga siku 10, siku zingine zote nitajificha. Ni wewe. Wewe ndo mlinzi wa ibada zako ndugu yangu. Mfano leo tasbih inaletwa mara 33, wewe ukaamua kuleta mara 9 mfano, ni wewe. Hakuna mtu atakwambia jamani hujamaliza hapa, au kuna mtu anakushikia bakora anakusimamia. Ni wewe ndo ambaye ni mlinzi wa ibada zako na matendo yako. Na hivyo hivyo katika maovu ni hivyo hivyo tu. Mungu ashakukataza, ameshakuamrisha. Ni wewe sasa ndo utaamua kuyafata haya. Na ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwachia binadamu afanye anavyotaka katika dunia hii? Mwenyezi Mungu anauliza, ayahsabu al-insanu an yutraka suda? Binadamu anadhania kwamba ataachwa ovyo tu afanye anavyotaka katika dunia hii? Hapana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anauliza, anasema am lil insani ma tamanna, au binadamu atafanya namna anavyotamani. Hatukuachiwa hivyo. Na ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuachia tufanye tunavyotaka hapa kama vile wanyama? Ng'ombe anamzaa mtoto wake, huyu mtoto anakuwa mkubwa kisha anakuja kuzaa na mama yake. Hatukuachiwa hiyo. Wao hawana haramu, hawana sheria juu yao, kila kitu ni sawa. Mimi na wewe hatukuachiwa tufanye tunavyotaka hapa duniani ndugu zangu. Tumewekewa sheria, na hii sheria ni lazima ifuatwe namna ilivyo. Na ni kwa nini Mwenyezi Mungu hakumwachia binadamu? Mwenyezi Mungu ametaja ndani ya Qur'ani ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi ya binadamu imehukumiwa na Mwenyezi Mungu kwamba inataka mabaya. Ndio Mungu alivyoiumba nafsi yako na yangu ndugu zangu. Nafsul amara inakuamrisha maovu tu. Sasa hali ingelikuwaje leo binadamu angeachiwa afanye anavyotaka yeye, na nafsi yake imehukumiwa na imeumbwa kutaka mabaya? Hii dunia ingegeuka juu chini kwa machafu ya binadamu. Lakini kwa sababu kuna Qur'ani, kuna sunna ya Bwana Mtume, kuna vikao kama hivi, kuna khutba ya Ijumaa, kuna darsa msikitini, kuna muhadhara, watu wanasikiza katika baadhi ya mawaidha katika mitandao, mtu anasikiza anarudi nyuma, anawacha baadhi ya tabia. Ndio unaona sisi wengine bado tunakuja msikitini ndugu zangu.
Lao tungeachiwa hapa tufanye tunavyotaka, sasa hivi dunia ingekuwa ishageuka juu chini kwa machafu ya binadamu. Na sababu ya pili kwa nini Mungu hakumwachia binadamu afanye anavyotaka katika dunia hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil wa hum la yahtadun. Sheitani amewapambia binadamu matendo yao mabaya, akawaonesha kwamba hichi ni kitu kizuri. Ndio unaona mtu yoyote ambaye anayefanya madhambi anaona hichi ni kitu kizuri, kinaniletea faida, kina maendeleo. Ndio unamuona yule ambaye anajihusisha na biashara ya riba anaona hakuna biashara kama hii. Kijana ambaye anayecheza kamari anaona hakuna kazi rahisi kama hii. Wewe unaweka shilingi 50 unapata 1000. Haja gani ya kufanya kazi? Anachukua riski ya haramu anapelekea familia yake nyumbani. Yule ambaye anayesikiza mziki anaona hii inamtuliza moyo wake, anaacha kusikiza Qur'ani, anaacha kusoma Qur'ani, anaacha kusikiza mawaidha. Matokeo yake sasa inamletea matatizo katika dunia hii. Wewe kama Muislamu untakana uyajue haya mambo kwamba dini yangu imeshanielekeza tayari. Mimi kama Muislamu nafaa kufanya nini na sifai kufanya nini. Na kuna ushawishi mwingi katika mazingira yetu hizi, ndugu zangu, tunashawishika katika mambo mbalimbali. Basi unapoona wewe unashawishika, unatiwa ndani ya mtihani ya kuingia ndani ya mambo ambayo inamuudhi Mungu na ukayaacha yale ambayo inamridhisha Mungu, tumia vitu viwili katika maisha yako. Kwanza, muogope Mungu ya ikhwatal iman. Tumia ucha Mungu, umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate kujua Mwenyezi Mungu amekuumba na chochote ulichonacho sasa hivi ndio ambaye amekupatia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutia katika mtihani na anayajua yote ambayo unayafanya. Na wallahi lau kama si ucha Mungu, ni nini nyingine ambayo itatuzuia na hii mazingira ambayo tuko ndani yake? Hakuna sheria ya Mungu hapa. Wewe ukitaka madanguro yamejaa hapa nje, mahali unatengewa hasa ya kwenda kufanya zinaa, baa za kuuza pombe, disco, dawa za kulevya, wanawake ambao wanatembea uchi, miziki, kamari, riba. Kama si ucha Mungu, ndugu zangu, ni nini nyingine ambayo itakuzuia na mambo haya? Kwa hivyo tuweni wacha Mungu, tumuogope Mungu na tupate kujua Mwenyezi Mungu anatuona. Na jambo la pili, ndugu zangu, unapofitinika tumia akili ya kibinadamu. Mungu amekupa akili wewe. Wewe hukuumbwa kama kombo mwiko ama mnyama ng'ombe ambaye hana akili. Kwa nini leo baadhi yetu, ndugu zangu, tumepewa akili na hatuitumii akili yetu? Tunafanya mambo ambayo hata wanyama hawawezi kufanya. Na Mungu amekupa akili, lakini kila mara sheitani anaitumia akili yako kwa kukughuri wewe. Manake anakuja kwenye masikio yako, ananongoneza baadhi ya maneno. Anakuambia leo nenda ukakeshe mahali fulani, leo kafanya matendo fulani mabaya, leo nenda ukamuibie fulani, kafanye kitu fulani ambaye ni kichafu. Basi sheitani hana uwezo juu yako isipokuwa ananongoneza tu. Akishanongoneza anatoka, nafsi yako sasa inarudia rudia. Alafu msaidizi mkubwa wa sheitani ni rafiki mbaya. Sasa wewe ukiyafanya yale mawazo ambayo imekuijia kwenye masikio yako ukayatekeleza, umempa sheitani nguvu ambaye hana. Lakini lau utatumia akili yako ukasema la, Mungu amenikataza hili jambo, siwezi kufanya, yeye hana uwezo juu yako. Mfano wewe leo unatembea barabarani hapa, ndugu zangu, wewe unatembea tu, sheitani anakuja kwenye masikio yako anakuambia, hebu geuka umwangalie huyu mwanamke anatembea huyu alivyokuwa mrembo huyo, angalie, mwangalie. Sasa hapa kwanza inatakana utumie ucha Mungu, umuogope Mwenyezi Mungu, na pili utumie akili yako, umuulize huyu sheitani maswali mawili tu na ataacha tena kurudi kwako wewe. Muulize, ehe, nikimwangalia huyu mwanamke nitapata nini mimi? Ni nyama iliyokaangwa kwa kamuni na dalasini ikatiwa na iliki ndani, ambayo ukila unaona raha, au ni halua Unaila kwa kahawa chungu. Ni nini hii? Na nimeangalia miaka yote hii imenisaidia nini mimi? Zaidi ya kuzorotesha imani yangu mpaka mwisho macho imekataa kutoa machozi kwa sababu ya kuangalia angalia. Basi huyu sheitani hawezi tena kurudi kwako wewe, atakwenda kutafuta mtu mwingine. Lakini wewe kila mawazo ambayo inaikuijia wewe unafuata tu, unafuata tu, unafuata tu. Pata kujua ndugu yangu unahatarisha. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ya ibadullah, ittaqullah ya ikhwatal iman. Falaqad faza al-muti'u al-muttaqi wa khasira al-mudhnibu ash-shaqi wa halaka al-'asi al-mu'tadi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وأرض اللهم عن الخلفاء الراشدين الهداة المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ثبتنا عند السؤال، اللهم ثبتنا عند الممات، اللهم ثبتنا على الصراط يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم اجعلنا من الذين يسارعون في الخيرات، اللهم اجعلنا خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وإلى جنتك داخلين يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والعزة. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وخاصة فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم وحد صفوفهم. اللهم اجمع كلمتهم. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. اللهم عليك باليهود وعوانهم والشيوعيين وأشياعهم، اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، وأرنا فيهم عجائب قدرتك إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، وصل وسلم على محمد في الآخرين، وصل وسلم على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.